Hashim, mechi ya pili hii mnamaliza pasi na kuwa na goli, yaani tunasema ni suluhu mechi zote. Kwanza mechi hii ya leo kwako binafsi imekufurahisha ama tunasema ndo yale yale?
Haikuwa mbaya sana. Lakini unajua kwa sababu tumezoea shibe, ikipita kipindi kama hiki kula mara tatu kwa siku sio tena tunakosa kipindi kimoja mnakula mara mbili, ni kitu fulani hivi kidogo kigumu. Lakini tumekipokea kwa sababu tunajua kwamba kwanza tuko kwenye transition. Mwalimu amefanya kazi na timu kwa siku 4 na siku ya tano amekutana na mchezo, alikuwa anakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu ambayo sio sababu ya msingi sana. Wale waliokuwepo ndani ya timu ni watu ambao wanaweza kutu accommodate vizuri sana. Kwa hiyo tumedondosha alama zingine mbili, tumepata moja, bad luck. Tumepigwa roba na Kibaka ambaye sio mzoefu sana. Ni bora ukabwe na jambazi sugu ambaye amezoea kwa sababu anajua pa kupiga wapi, kuliko ukutane na mtu ambaye ndo anajifunza. Namna atakavyokufinya anajua kabisa nikimwachia huyu kazi inakuwa ngumu. Ndio maana man of the match kipa upande wao. Kwa hiyo tumefanya homework yetu vizuri, tumejaribu. Tunaamini kwamba mechi ya pili itakuwa nzuri zaidi ya hii ambayo tumeicheza leo. Progress ni nzuri, tumeshambulia sana.
Bado unaamini kwenye upande wa umaliziaji, sababu mmeshambulia, mmetengeneza, lakini kutumia ndo mtihani.
Of course na kipa sikachomoa michomo mingi, ndio maana amekuwa man of the match.
Sahihi.
Team iko vizuri, imeunganika, imecheza vizuri, imekamilisha majukumu yake kwa usawa. Kila kitu kimefanyika perfect. Ni chemistry tu ilikuwa inajaribu kutafutwa kwenye mchezo wa leo, na mnajua kwamba tuna muda mrefu pia hatujacheza mechi ya mashindano. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na namna yake ya kufanya revamp. As for our fans, mimi nimeona mashabiki wetu wengi wanalalamika, wanazungumza kwamba timu haiko vile ambavyo wamezoea. Nafikiri ukiwa mtu wa mpira unaweza kuelewa kwamba timu ilikuwa imepumzika kwa muda mrefu, alafu mwalimu ni mpya, kuna jambo limekuja kuwekwa jipya, kuna kitu kimetengenezeka. Leo tumeshambulia sana, tumecheza sana, pa kuguard necessary tumeguard. Bahati mbaya tumemaliza mchezo na kadi nyekundu, lakini kipindi cha pili kwa namna ambavyo tulikuwa tunaenda, lolote lilikuwa linatokea muda wowote. So ilikuwa ni swala la muda tu kabla ya kufanikiwa kwenye mchezo wa leo, lakini bad luck ni alama moja. Sisi tunasema ni bahati mbaya kwa sababu tulikuwa tunastahili kupata alama tatu.
Hata kile ambacho kimetokea pale ilikuwa ni jioni kabisa, kwa maana mara baada ya nyinyi kupata kadi nyekundu. Kama pia plan ya mwalimu ilibadilika kidogo ama ilishake kidogo. Naamini pia uwepo ile kadi nyekundu kwa upande wa Azam FC umeshangaa kwa namna moja ama nyingine kumaliza hivi ilivyo.
Wachezaji 10 ndani, mmoja golini, maana yake kila mtu ana majukumu yake. Beki hawezi kufanya kazi ya kipa. Anakopungua mlinzi, mwalimu anaonekana kuna swala lilifanya vizuri kimbinu. Alitoka Sila baada ya kuumia mapema, akaja akaingia Msindo akaenda kucheza kama winga, sio? Baada ya kutokea incident anatoka winga anakuja kucheza kwenye nafasi yake halisi, timu inarudi chini kubalance, afu tunabaki na mshambuliaji mmoja tu ambaye ni kiungo mshambuliaji. Na baadaye tena Sadun naye aliumia kidogo, alipata friction akaenda nje, alafu akaingia Adamu Adamu. Kuna namna ambayo ukweli kuna namna iliyumba, lakini bado tulikuwa kwenye muunganiko wetu kama team, tulikuwa tunafika, tumefanya attempts nyingi, lakini tumekaribisha incident moja ambayo Msindo amekwenda kuokoa goli na ikamnyima fursa mfungaji wa Pamba kwenda kuliendea goli moja kwa moja. Na makosa ya kibinadamu yanatokea. Umeelewa? Kwa waamuzi leo sidhani kama ilikuwa ni siku nzuri sana kazini, lakini we all appreciate that football. Tumecheza vizuri, kila mtu kapambana kwa nafasi yake. Let's just call it a day.
Pengine labda kwa matokeo hii leo sasa inatoa taswira gani haswa kuelekea katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Tumefungwa?
Hamjafunga.
Hatujafungwa.
Ila hamjafunga.
Hatujapoteza mechi lakini hatujafunga goli. Maana yake ni kwamba bado tunayo timu nzuri, tutapambana. Na waambieni hapa tubadilishi malengo. Sisi malengo yetu ni ubingwa. Mmeiona timu ambayo imekaa na mwalimu kwa siku 4, imecheza vipi, iko kwenye ubora gani? Tukitoka hapa tunakwenda kwenye hatua inayofuata phase 2, tutapambana kuhakikisha tuna retain kila kitu. Timu inacheza vizuri, timu imechangamka. Simuona Nado captain. Kala Usinga, simuona Nado captain. Kocha anampenda.
Sasa ukiwa unazungumza na watu ili pengine kuwapa